Gavana mimi namuunga mkono 100 juu ya 100, afanye hivyo, na kama kiko chengine ambacho chatoka hapa hapa nchini chaharibu watu hapa, hata kama viazi, zuia.
Mimi naweza kwa mkoka. Wajua, tusiweke kila jambo siasa ndani, tusiweke kila kitu siasa ndani mpaka tukasahau maisha yetu ni nini, na maisha yetu ni muhimu sana. ABDULSWAMAD juzi alisema wazi, ABDULSWAMAD alisema wazi akasema hii mambo ya mkokaa hata mimi pia kwa upande wangu nimepoteza, lakini ni nenda zako wewe, usilete shida. Wasikia bwana? ABDULSWAMAD alisema hata mimi kwa upande wangu pia kwa kaunti nimepoteza baada ya mambo ya mikoka kuzuia, lakini imebidi mambo yawe hivyo. Kwa sababu gani? Mpaka tuangalie muhimu ni nini. Tukisema tunaweka pesa, tunaweka pesa, basi maisha ya mwananchi wa Kenya itapotea. Akasema roli moja, kanta moja peke yake ABDULSWAMAD, ile miguu sita ikija na mikoka kutoka huko ikipima pale kwa mezani ya kaunti pale inatoa zaidi ya 20,000. Kanta moja peke yake kwa mezani kikanyaga pale Kongowea 20,000, au kama itakuwa chini 18,000 kulingana zile tani zake. ABDULSWAMAD akasema zikisema kanta 10 ni pesa ngapi kaunti imeingiza? Lakini akasema hayo yote tumeangalia tukaona pia haitatusaidia kama maisha ya wananchi yanafanya nini, inapotea, haitakuwa na maana yote hiyo. Kwa hiyo tuangalie haki ya mwananchi inakwenda wapi. Kwa hivyo maneno ya mkokaa, tunaomba rais wetu asiweke siasa ndani. Kama anataka kura za Wameru aende achukue kura za Meru, kila anataka kura za Setro aende kila mahali atakako. Lakini mambo ya mkokaa tafadhali please, hiyo asijaribu kuweka siasa ndani. Hiyo ni mambo yanaumiza vijana watu sana. Wewe enda kwa jina mwingine alisema kwamba wewe sasa kama utakukojoa, mtu wa kwanza kutoka ni mtoto, ndo mikojo ije. Sipamsi ndo mtoto. Sasa kama sipamsi nitakutoka hizo ndo baadaye aje mikojo. Kuna kizazi tena hapo ndani ya nyumba. Mambo yanaharibika. Huo ni kwetu wengine. Tusiweke sasa ndani ya mikoka. ABDULSWAMAD afunge mkoka kabisa. Na kama kuna mengine pia zaidi ya hayo ambaye inaumiza Mkenya. Nikisema Mkwani sijasema Mgiriama, awe ni Mjaluo, awe kabila yote iko hapa Pwani. Hao ni wa Kenya. Na ikiumia ni Wakenya ndio ameumia, sio Pwani.
Muguka Bwana Swamad aliupinga baada ya kufanya research zake vizuri kabisa. Bado hamnisikii? Swamad amefanya nini kulingana na utafiti, amekaa akaufanya, akaona sawa iweze kufunga. Nitakuja mahali pandemic huanza mahali pamoja ika spread. Alivyosema Swamad tukaona kaungwa na huku akaungwa na huku na inaelekea. So tutasema national leader anasema muguka ni mbaya, lakini paka uanzie mahali. Swamad ameanza na tunaona na za matunda. Huyu anakubali, mara nasikia 300,000 kuingiza mali. Wajua mtu azikata direct ataka vikwazo ambavyo vinakuwa kweli. Ule muguka kwa ufupi cost hautakikani. Hata ukitakikana ni kwa masharti. Maana Mama Chana alisema mimi siwezi kukataa kwa nguvu na kukataa kwa bei, na siaka 300,000 lori moja. Hata wakulipa yule mni hata iko pia ushuru. Hata kupigana na maana ni mwanamke. Swamad mwanamume ndio yafanya kingangari. Upande wake anaopinga kingangari kwengine. Pia kwa mfumo Swamad anaopinga umepita. Na nilisema hapa kwanza cost wabunge wote ni Waislamu. ABDULSWAMAD ni Muislamu. So anatumia ile pia chembe chembe ya Uislamu kuninio ule muguka, na huo ndo unafollow nao, maana hata wabunge wake wanamsupport kwa swala hilo. Tunakuja zile ambazo zimechanganya changanya. Pia wengine akija wana yani washa lobby hiyo kitu hakuna. Na kama ni nzuri pia hata kwengine.
Nashangaa ikiwa corona ilipoingia hapa, corona ilipoingia skuli zilifungwa mwaka mzima, skuli zilifungwa mwaka mzima. Sasa leo muguka nao umeingia Mombasa, unaleta ule ugonjwa, lakini mnataka viongozi wasisimamishe ule ugonjwa. Ikiwa corona ilitoka nje na ikasimamisha mashule hapa kwa mwaka mzima, kwa nini muguka ambao wazalishwa hapa hapa kwetu nchini na umeleta madhara pahali pengine, watu wasiuzuie kule?
Watu wanasema kwamba hati ni cash crop. Cash crop lakini imeleta kipindupindu hapa. Kwa nini hapa watu wasizuie? Mimi namsifu sana gavana kwa kuliona hilo, na chengine ambacho pia nacho kinaleta ule ugonjwa zaidi ya hapo akizuia hapa Mombasani. Manake ikiwa leo madawa ya kulevya yale ambayo sisi yanatutatiza pia hapa Mombasa yanatoka nje, hatujui mashamba ambayo yanalimwa pale yanafanya kuja na hatujui yanaingia vipi. Tunang'ang'ana tukipiga kelele yasimamishwe yasimamishwe, lakini yanatutatiza. Lakini muguka ambao pia nao wazalishwa hapa hapa, tunaojua mwanzo wake na unaleta ugonjwa hapa, tusiusimamishe. Akili zetu zinafanya kazi kweli? Gavana mimi namuunga mkono 100 juu ya 100, afanye hivyo, na kama kiko chengine ambacho chatoka hapa hapa nchini chaharibu watu hapa, hata kama viazi, zuia. Unaona? Sasa mimi naenda kwa 1 shilling.